Ya kuingizwa katika sehemu ambayo hawakutegemea. Alikuwa ni kijana Troy Donald aliyecheza kama Commando Michael. Picha imeandaliwa na Action International Pictures ya huko sehemu za United States of America. Picha ni Deadly Prey, mzogo wa kifo. Askari hao wakodiwa baada ya kujiandaa na kupokea risasi zao. Troy Donald yeye kacheza kama Commando Michael. Ted Prior yeye kacheza kama Danton. Mimi katika picha nimemwita Masoko ndo mavi ya koko. Fred Mesu yeye kacheza kama Colonel Hogan. Don Abraham yeye kacheza kama askari wa kwanza aliyepelekwa msituni kwenda kufanyiwa majaribio. Zantara yeye kacheza kama Jime, mtoto wa Cameron Mitchell. Picha yetu ya Deadly Prey inaanza wakati maaskari hao wamepata chombo cha kwanza cha kufanyia mazoezi. Hakuwa mwingine, alikuwa ni mzee wa kazi Abraham. Askari walijiandaa tayari kuingia katika msitu kwenda kufanya zoezi la kwanza, tayari waive katika shughuli za kufanya uterrorist, huu askari wa kukodiwa mercenaries. Abraham alitimua mbio huku nyuma akifukuzwa na hao maaskari wa kukodiwa. Hao maaskari walikuwa wanaongozwa na kamanda mzoefu, kamanda mkatili aliyekuwa anaitwa Kamando Masoko Rindo. Masoko Rindo kwa tafsiri nyingine ni mavi ya kuku yanayonuka. Abraham alitimua mbio, nakwambia mpaka upepo ukachana suruali. Suruali alikuchana na miti ilichana na upepo. Mniache, mniache mimi, mniache mimi ajabu. Mniache mimi, sina kosa, mnakuja kuniharibu tu. Hawakuweza kusikiliza maombi yake. Abrahamu alitimua mbio, alianza kukotoa mpaka mbariga zikaangalia mgongoni. Askari walikuwa wametia kizi katika vikwazo mbalimbali. Alianza kumfukuza Abraham na Abraham alitimua mbio, bado wako nyuma wanamkotoza. Niache jamani, jamani, watu mnisaidie, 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 mnisaidie jamani. Hiyo yuko nyuma ananifuata. Sijui jamani, jamani. Alitimua mbio mpaka mbariga zikaangalia mgongoni. Akacheki chini pale alipokuwa amesimama. Sasa akaona fanya nini? Yuko huku, twende. Alianza kumtupia risasi. Piga risasi likamnasa kwenye mkongo ijoja. Abraham alidondoka chini, lakini akasimama huko anachumbagira mbio mbio. Alikwenda mpaka sehemu kulikokuwa na bambu, mianzi. Akakaa chini akadhani kwamba pale alikuwa ametake cover, hawezi kumuona. Amenipiga kongo ijoja. Sasa hapa nikuta akinikuta. Wakati yuko pale anababaika. Unakuja kwa nini? Ngoja basi nisimame. Ngoja nisimame, nikimbie tena. Ngoja nisimame. Kimbia, utimue mbio. Pumbavu mkubwa. Piga jiwe yule askari aliyekuwa amezubaa. Pumbavu mkubwa. Tanga mkubwa wewe askari. Kwa nyuma anafuata taratibu.
We're getting close.
Karibu tutamkaribia. Zunguka upande wa kushoto na upande wa kulia, mmoja katikati. Mwende katika profile. Abraham alitimua mbio na kwenda sehemu ambako kulikuwa hakuna miti, sehemu ya waziwazi. Na ndipo askari hao wa mercenaries walipomwona na kumweka barabara katika saiti zao. Chini. Masoko ndiye alisogea pale alikoanguka Abraham. Abraham akidhania kwamba labda Masoko ndiye angeweza kumuonea huruma baada ya kuomba samahani. Jamani, jamani, mniache, nina watoto 10 na wanawake watatu. Ngoja, ngoja.
Msiniue! Msiniue jamani! Masoko ndiye alimuona kwenye miwani yake aina ya TV, akakoki bunduki yake Masoko ndio bila huruma, akamtandika shaba. Abraham akadondoka chini na kukata roho. Akamkuta askari kuja juu, unafanya nini hapo? Afande. Afande mimi aligonga kwenye bambu akanigonga nkurungo. Sasa nigonga unagongwa na raia.
Caught me off guard.
Amenipiga. Masoko Lindo kwa kawaida huwa na huruma. Magongo ovyo ovyo na raia.
Colonel Hogan, here are the recruits.
Pumbavu mkubwa. Alichoma mguu wake wa kuku na kumpakia chuma.
Colonel Hogan, here are the recruits.
My name's Hogan, commander of this outfit.
Colonel Hogan,
You'll address me as Colonel Hogan, nothing else.
askari wote ambao wamekuja kwa leo wameshajiunga, wamekuja.
Why do you want to be part of this outfit?
Mke wake na kamanda katika kambi ambaye alikuwa anaitwa Colonel Hogan
I like the money.
For this outfit.
alikuwa anapokea vijana mbalimbali walikuwa wanakuja kujiunga katika shughuli ya maskari wa kukodiwa.
What about you? The money. Same.
Why do you want to be a part of this outfit?
And you?
Kati ya vijana waliokuja kujiunga siku hiyo alikuwemo vile vile kijana aliyekuwa anaitwa Jack Cobra.
What's your name, soldier?
Jack Cobra alikuwa ni rafiki mpenzi kabisa wa Komando Michael.
And you? I'm here for the fun.
Na mimi nimekuja kujiunga pamoja na nadhani nitapewa msaada mzuri.
What's your name, soldier?
Now, I don't know what you men heard about this organization,
Jina lako naitwa,
Cooper. Jesse Cook.
but if you think it's going to be an easy score, you better walk out of here while you still can.
mimi naitwa Jack na jina lingine naitwa Cobra.
Colonel Hogan, shut up!
Now, I don't know what you men heard about this organization.
Now, this ain't the Army.
Nadhani mmeshapata taarifa kuhusu utaratibu wetu.
It ain't the Navy. It ain't the Marine Corps.
Utaratibu wetu wa mchezo ni kuja kujiunga pamoja, kufanya mazoezi na kutumia watu.
You better get that straight. Because I'm one hell of a lot meaner than any of them.
Now, this ain't the Army.
Now, I know you men are good.
It ain't the Navy. It ain't the Marine Corps.
That's why you're here. But you're not good enough.
Well, you better get that straight. Because I'm one hell of a lot meaner than any of them.
If you want to be part of this outfit, you got to be the very best of what
Sisi baada ya kuwa tumeiva katika mafunzo ya kijeshi,
Now, I know you
you prove that to be.
tutaweza kukodiwa na nchi mbalimbali na kwenda kufanya kazi ambayo tutakuwa tumeamriwa katika nchi mbalimbali.
You'll be the highest paid mercenary.
Inawezekana kupindua serikali au kufanya ujasusi katika nchi mbalimbali.
You don't
to be the very best of what...
die. I don't have any use for you.
Na kamanda wetu ambaye ni tajiri, ambaye ametuajiri, yeye amesema kwamba baada ya mwezi mmoja shughuli hiyo imekamilika, mwe mmeiva kikamilifu.
The training will start in the morning. I suggest you get plenty of rest. You're going to need it.
Ningependa mwende mjini mtafute tena kijana mwingine ambaye ni mkomavu ili mje kumfanyia hapo mazoezi.
We don't play games here. We train.
The training will start in the morning.
Na training itaanza kesho asubuhi.
It's for real.
You get plenty of rest, you're going to need it.
That's it.
We don't play games here.
Hatuchezi mchezo wa kiovyo ovyo, tunacheza michezo ya kiuhakika katika sehemu hii.
Get these men in uniform.
Hakuna mtu kuonyesha mbaliga mbaliga katika uwanja wa kivita.
That's it.
Nadhani kila mmoja amenielewa. Fall out, tawanyika.
Follow me.
Nifuate mimi. Huyu mama alikuwa mke wake na Colonel Hogan, vile vile alikuwa ni komando katika msitu na alikuwa anahusika katika kuwafundisha maaskari wa kukodiwa. Kati ya makamando waliokuwa wanaaminika sana katika sehemu hii ya askari wa kambi ya kukodiwa
How did the exercise go?
alikuwa ni Ted Prio, yeye aliyecheza kama Masoko Rindo, na yeye alikuja kupokea orders.
Damn it! Got a bunch of damn Girl Scouts out there.
Kati ya watu ambao alikuwa anawahofia sana Colonel Hogan alikuwa ni Ted Prio, Colonel Masoko Rindo.
We'll run the exercise again tomorrow.
Our men.
Take a couple of the men and go get another runner.
Damn it! We got a bunch of damn Girl Scouts out there.
A mean one. You got it.
We'll run the exercise again tomorrow.
Sijaamini kabisa kama mmeiva.
Take a couple of the men and...
Nendeni mjini, yule kijana ambaye nasikia kwamba alikuwa mwanajeshi na amepiga na viatu zangu, huyo ndiye naye mtaka mfanyie hapo mazoezi.
You got...
Nenda mkamtafute. Masoko Lindo pamoja na wenzake waliondoka na kuingia katika mji mmoja uliokuwa jirani na hiyo kambi ya maskari wa kukodiwa ili kuona kama wanaweza wakamteka moja kwa moja askari ambaye alikuwa ni mstaafu aliyekuwa anafanya kazi katika shirika la posta. Wakati wako mitaani wanajaribu kuvizia saa za asubuhi asubuhi, Komando Michael alikuwa kitandani amepumzika, saa ikapiga kengele kumwamsha aende kazini. Kapiga kengele wakati ya kuja kucha. Mke wake mpenzi alikuwa anaitwa Jime. Jime alikuja, jamani, amka uende kazini. Ngoja kuja kucha, ngoja. Nakuomba uamke jamani, uende kazini tupate maziwa. Haya, kwanza ni chapeko tuwili. Jamani, nitakupiga piga mimi, amka, amka uende. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja memsa, ngoja, ngoja mke wangu. Mgole, ngoja kwanza mgole, ngoja. Kataa kuamka, shauri yako, utachelewa kazini na kufukuzwa kazi, utafukuzwa kizigo. Mwanamke na kunisumbua. Unajua kabaridi ka asubuhi asubuhi kanakuwa katamu, utadhani asali. Haya, nikokote naweza nikafukuzwa kazi, alafu mambo yakawa magumu. Niko najenga kibanda changu nikakosa kukimalizia. Komando Michael alisimama moja kwa moja akaelekea sehemu ya bafuni.
Ili kwenda kuosha uso wake moja kwa moja apate kiamsha kinywa. Mke wake mpenzi alikuwa anaitwa Jeme, alikuwa amemwandalia kiamsha kinywa kizuri kweli kweli. Yai lile linaitwa jicho la ng'ombe au jicho la tembo. Mizigo yako iko hapa, barua ziko humo, usiondoke nazo, uzipeleke posta. Alafu waikurudi uje ule chakula cha mchana. Asante kwa heri. Nakwenda lakini nimekwenda na kausingizi. Komando Michael alitoka nje. Yeye kawaida anapokuwa anakwenda kazini huenda akiwa amevaa kitu kinaitwa bichikoma.
Yeah, what do you need? My buddy over here made a
Katika njiani alikuwa anapenda kutroti kwa mguu kuelekea kazini.
He's the one.
Watu ambao walikuwa wanakupigia tukupe lift. Tukupe lift, tusogeze sogeze kidogo. Mimi wasipendi lift, napenda kwenda na trot. Si mbali, ni pale karibu. Masoko ndiye alimtokea kwa nyuma na akampiga ghafla. Piga mbona? Wakambeba mkuku mkuku Komando Michael na kumuingiza kwenye kombi tayari kumpeleka kwenye kambi kwenda kufanyia hapo mazoezi. Kwa alikuja mbio mbio akashangaa kuna mume wake mbona haonekani akitroti katika barabara.
What are you doing here, Michael?
Katika hiyo kambi, tajiri aliyekuwa anasimamia hiyo kambi aliyekuwa anangoja maaskari waive aweze kuwatuma katika nchi mbalimbali alikokuwa tayari ameshapata diro, alikwenda moja kwa moja kumuona Colonel Organ.
The question is, what the hell are you doing here? We have an agreement. You pay the bills, I run the operation. The way it's going to stay.
The question is,
I'm a businessman.
Swali ni kwamba nataka kujua mnafanya kitu gani hapa.
what are you doing here?
Takes time to get the best from these
We have an agreement.
Tunaendelea na mazoezi na mazoezi yameendelea kwa nguvu moja, na wakati wowote nitakupa taarifa.
men. I need at least 3 more months. 3 months. I'll give you one. 1 month.
1 month.
At the end of which time, I want this operation ready for action.
Nakupa mwezi mmoja, wao wameiva na moja kwa moja waondoke na kuelekea kwenye mission.
You got that.
You got that.
Pesa yangu sasa nikampata taarifa zangu.
No way. Can't be done. I need more time.
Ndio mzee, kazi tutazifanya na usiniendeshe puto.
You're running out of time.
Inabidi waive ndipo niweze kuachia na kuwakabidhi mikononi mwako.
I want this bunch of misfit mercenaries ready for action in 1 month,
Misfit mercenaries ready for action in one.
Askari wangu wa kukodiwa wanatakiwa wawe tayari katika mission ya kwenda moja kwa moja kwenye nchi wanakotakiwa.
not one day more. Or I'll pull the plug on this whole operation.
Nasikia katika nchi za Kiafrika wanatakiwa hasa sehemu za Angola pamoja na sehemu za Afrika Kusini.
You too. Don't threaten me, Mike.
Don't threaten me, Michelson.
Michelson, usijaribu kuleta vurugu. Kamanda huyu tajiri alikuwa anaitwa Maxon.
You're supposed to be the best at what you do.
Jua kwamba mimi natoa pesa na sitoi kokoto.
Do it better.
Natoa pesa na kazi yangu ifanyike. Nikirudi nikute yote yametimia.
1 month.
Pumbavu sana huyo. Katika kipindi kile kile Komando Michael alikuwa tayari ameshaingia mikononi mwa askari wa kukodiwa wakiongozwa na Komando Masoko Lindo Mapi ya Kuku. Komando Masoko Lindo alichomoa kisu na kumtishia Komando Michael,
Run.
utaondoka, utatimua mbio au sivyo na kutema kisu. Basi nipe chance, nipe chance nikimbie.
Run.
Walimtishia na risasi, utatimua mbio au sivyo na kutema kisu.
You better die.
Basi nipe chance, nipe chance nikimbie. Walimtishia na risasi. Baada ya Komando Michael akatokomea ndani ya msitu. Maskari walianza kumfuata kama kawaida yao, wakienda kucheza ule mchezo wa nyama ya mzoga. Komando Michael baada ya kuingia kwenye msitu, yeye alikuwa ni mzoefu, amepigana ndani ya Vietnam miaka 16. Kwa hiyo anapokuwa ameingia msituni ni sawa na gari kabisa limeingia katika barabara ya lami. Ndani ya kambi, Colonel Organ aliendelea kutosa na kipenzi chake.
What is
Nipe na mimi ninywe kidogo, napenda kutosa peke yako.
The exercise is underway, Exercise is underway, Colonel.
good?
Colonel akimaliza mazoezi katika kumfanyia Michael, alafu kazi iendelee vizuri.
Maybe this one will last more than 10 minutes.
Ndani ya msitu askari wa kodi waliendelea kumfukuza na kumkotoza Komando Michael. Naweza kucheki wameingia wapi? Wameingia wapi? Nje niwafundishe adabu. Walianza kutafuta kwa sababu hawakuzoea, siku zote walikuwa wanafukuza. Sasa walianza kucheki hawamuoni yuko wapi. Akaanza kushuta mpora mpora na Michael akaanza kunyaka mmoja mmoja. Pumbavu, unamtafuta nani? Acha kukoroma, acha kukoroma. Kwa kabunduki kaka kaenda kukatupa pembeni, hataki kwanza bunduki katika dakika za mwanzo. Na mwingine akawa ananyemelea taratibu. Huyo alikuwa na mbaliga mbaliga ndani ya miguu. Nikimpata huyo leo lazima nimsondoke risasi. Kingine kana babaika, alisikia mwenzake anapiga kelele kwa mbali. Unaweza pumbavu. Nitakuleta huko. Piga mgongo kule. Huyo akawa amemvunja mgongo, akakimbia sasa anatafuta mmoja mmoja. Yeye Mwiko wake ni yule askari anayebakia nyuma. Mbona wenzetu hawaonekani wako upande gani? Piga kisu moja kwa moja. Kaanza kunyemelea yeye kawaida kama nilivyokueleza, askari anayebakia nyuma yeye ndiye chakula chake. Anaua kisairensa kimya kimya. No, no, no. No, no. Namtafuta nani? Nakuuliza unamtafuta nani?
Questions.
Ansa majibu maswali yangu mara moja. Huwezi kujibu maswali yangu, mimi nitakumaliza sasa. Nikikuachia mdomo useme umetumwa na nani? Tumwa na upande na abande.
75 miles southeast of Los Angeles.
Abande amenituma kwamba tukutafuta tuko tunacheza mchezo, tunacheza mchezo wa nyama yote.
Training.
Training.
Wewe ni mazoezi.
Mercenary training.
Ni mazoezi eti askari wa kukodi. Wewe huwezi kuona kama ni ujinga kufanya mazoezi katika watu kama sisi.
The Colonel don't believe in war games. Likes to use the real thing.
Thing.
Sikujua kama ni mbaya. Hiyo nina uchu wa michuzi, waliniambia kama mikwanja itakuwa mingi. Sema pole pole. Sema pole pole. Nitasema sasa, nitasemaje? Unanikamata mdomo. Nitasema pole pole. Usirudie tena. Siwezi nikarudia, lakini naomba unisamehe. Mimi huwa sisamehe watu kama nyinyi.
People have died.
Watu kama nyinyi mnaua watu. Umeshaua watu wangapi? Nimeshaua watu kama 6. Sasa unaonaje na wewe ukiwa ni maiti ya 7?
No, really.
Ngoja uniaje. Uniaje watu. Bumba mno. Bumba. Wacha kupiga kelele. Wacha kunyamba. Wacha kujamba. Cheza mkubwa.
Colonel, they've got my weapons.
Hapana. Hapana, limetumaliza askari kama wanne huko msituni, mimi ndio nimekotera nimekuja huko. Askari gani huyo? Yule raia. Yule ndiye ambaye anasema tatizo.
Kill him.
Soko ndio peleka nje umpe kazi. Toka nje. Kana nakwambia kukimbia huko. Piga piga piga. Wewe siwezi nikakupiga. Toka chini. Mke wake na Michael baada ya kusubiri mpaka jioni, ama huyo alikuwa anaitwa Jim aliamua kumpigia simu baba mkwe
Daddy, please come
Daddy,
Mzee Cameron Mitchell.
as soon as you get this message.
come as soon as you get this message.
Nimekaa hapa sijapata taarifa yoyote, mume wangu haonekani.
Someone took Michael, and I'm afraid that he's hurt.
Nimelala peke yangu na baridi imeniua.
I don't know what to do, Daddy. Please hurry. I need you.
Mume wangu simuoni. Niliona nabebwa na gari jeusi jeusi kama buruburu.
You
Yaani wewe baki hapo. Nyinyi baki hapo, mimi nazunguka upande wa pili.
stay here.
Wewe linda hapo. Usitoke hapo. Maskari bado wako msituni wanaendelea na kumsaka Michael. Likitokea na likamata. Songo ndani ya msitu. Askari wako leo. Ngoja nichonge lile mjiti. Nije ni wachome watu. Nje mbakoze. Nja kubakoza nke mpunu. Sina mchezo mimi. Oida wa magame. Oida wa magame. Oida wa magame. Pila chini. Akageuka nyuma kwenda kuangalia ni nani amemuua mwenzao. Sasa wanatimua mbio askari ovyo ovyo bila kujua anakwenda wapi. Komando Michael katika msitu amekuwa ni tishio. Kumbuka katika kipindi hicho alikuwa na siku kama mbili hajapata msosi. Oh, wanakuja huko. Wanakuja sababu hizo. Sijachoka. Tamkamata aliyebakia kwa nyuma nyuma. Aliyebaki nyuma najua ndiye anakuaga chakula changu. Jok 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 jok. Hapana, ametuma kadiroge. Oh God, oh God, oh God, oh God. Askari wa kodi waliendelea kuhangaika ndani ya msitu. Michael, Komando Michael aliendelea kuwachezesha kanyabazongo. Sasa alikaa kwa juujuu, anacheki akamwona mwingine amebakia nyuma. Napiga kisailensa.
Tell me. No, tell me exactly what happened.
Baba mkwe alifika.
What happened?
Hakuwa mwingine, alikuwa ni mzoefu katika kucheza picha, Cameron Mitchell.
Mike went out to take out
Niambie kumetokea nini?
And I had to take out
the trash this morning, and I heard a lot of noise.
Baba alikuja asubuhi.
a lot of noise.
So when I went into the window to see what happened, I saw this man hit him over
Into the window to see what happened
Sikujua kumetokea nini, ona namchukua haraka haraka dadi.
the head with a pipe or something.
or something.
And then they dragged him into the van and it took off.
And then they dragged him into the van and it took off.
Call the police.
Ni gari gani?
No, Daddy,
Ni Kalina au ni Corolla?
I wanted to call you first.
Niona kagari kama kakombi.
In the van. In the van. What kind of van? What color?
Ni rangi gani? Nakuuliza ni rangi gani hiyo gari?
I don't know the make.
Sina, si kama rangi ya maziwa.
Kind of van without the windows. You know, like
Haikuwa na milango, milango yenyewe inaonekana kama madirisha yamezibwa.
And it was green.
Ikaonekana kama ilikuwa na rangi ya kijani.
Green. But it was a funny kind of green, like army green.
Ilikuwa na rangi ya green ya jeshi.
Very important. Think hard. Think hard. The license plate, the number.
Namba uliziona? Ulisoma namba zake?
It's a
Sijaribu kusoma namba.
Part.
Namba ngapi? Namba ngapi sema?
2, 4,
2, 4,
7.
7.
7.
7.
247?
Ni kweli hizo namba? Hapana, nimekosea kidogo.
No.
It was
It was 427.
427.
472.
2 7.
Jamie, you positive? Jamie, you positive?
Mm-hmm.
Jamie, unasema ukweli?
427.
Kama unasema ukweli namba ni hizo hizo.
That enough to bring Michael back?
Nataka umlete mume wangu dadi.
Darling.
Unisaidie mume wangu arudi.
Down at the station.
Nitajaribu. Nitakwenda mpaka stesheni kuangalia ni wapi alikopelekwa kwenye kambi ya jeshi.
I'll come up.
Gari yenyewe ilikuwa ni gari ya jeshi. Sijui dadi. Tafadhali unisaidie baba.
Well, I better get on.
Najua mume wangu anapokuwa hayupo.
You, Daddy.
Naomba unisaidie, asante. Cameron Mitchell alimwaga mke wa mtoto wake.
One more thing. Very important. When I leave here, keep all the doors and windows locked.
Don't let
Don't let anyone in until you hear from me. You got me? Yes. Bye.
Umetoka, usifungue milango. Hata angekuja nani mpaka mimi nirudi. Nimekusikia dadi. Mama alibaki pale nyumbani. Ndani ya msitu bado kizaazaa kinaendelea. Yuko huko. Askari anapigwa na miti, anatimua mbio akarudi kambini. Aliona mambo yamekuwa ni magumu. Wakati huo Colonel Hogan alikuwa na mke wake. Ni wakati wa kuzungumza na kutafakari namna gani vita itakavyoendelea. Ndio mama Chanja, mambo yamekuwa ni magumu huko msituni. Ndio askari wangu wanaendelea. Afande, afande, ngoja, unaingia bila kupiga hodi.
Talking about?
Kwa nini unaingia? Wametumaliza. Wametumaliza afande. Sasa tumepigwa, tumebakia askari wachache.
Damn one of them.
Uje sasa hivi wote mbarika zimeangalia nyuma. Colonel Hogan aliondoka na mke wake. Sasa ameamua kuingia katika msitu kwenda kuongoza mwenyewe mapambano. Pamoja na mke wake walitimua mbio na kujisongobeka ndani ya msitu kwenda kumtafuta Michael. Kitu cha kwanza walichokutana nacho walipoingia ndani ya msitu zilikuwa ni maiti. Nani ameua? Ameua au kalala? Kulala.
Move out.
Sasa tujaribu kujigawa. Jaribu kujigawa. Masoko ndio kikosi cha upande wa kushoto. Mimi kama mzoefu naongoza kikosi cha upande wa kulia. Komando Michael alikuwa kwenye mti akiwa anawaangalia wakati wanazihesabu maiti mbalimbali. Katika kipindi hicho askari wapatao kama 8 walikuwa tayari wameshaiaga dunia.
I know this style.
Lakini inaonekana anaua namna gani?
It's my style.
It's my style.
Anapiga risasi au anafanyaje?
Damn.
Damn?
Sielewi.
Mike, damn.
Mike?
Tujigawe. Michael
It's gotta be.
It's gotta be.
Ni hatari.
Yeah.
That was the name on the mailbox.
Ni hatari kweli.
Why? You know him?
Unamjua?
No.
Know him.
Namjua sana.
I trained him.
Nilimfundisha mimi. Kubwa kabisa. Anapambana sasa ni mkono kwa mkono. Askari wa upande wa pili wa kikosi cha Komando Hogan. Songa ngumi, songa ngumi, songa ngumi. Piga ngumi ya Sasa. Kamileta. Kamata, piga kabaliga. Toa pumbavu. Mmoja nikatokea kwa nyuma nikapiga. Piga. Piga nini? Tabiri nkoko. Piga kwa nyuma. Ah, kitu. Nikatokea piga ngumi kama nane. Kachomoa kisu akiwa tayari kummaliza. Ngoja kutoka mtu nani? Jacoba. Jacoba.
Jack.
Hujui kama ni rafiki yako Jacoba?
Benton?
Ah. Nani?
Mike Benton.
Ni Michael. Michael.
I'll be damned.
Sikujua.
I haven't seen
Kumbe tumekuja kufanyia mazoezi kwa marafiki zangu.
A bullet trying to save my life.
Wamekuleta vipi huko?
What the hell are you doing with these guys?
Uliwahi kusave maisha yangu katika vita?
Hell, I ain't never been
Hell, I ain't.
Sikujua mimi kama mambo yako namna.
Find another.
Na wewe umefanya mambo ya kipumbavu kujiunga na wenzako. Pumbavu mkubwa. Ningekuwa lakini nimekumbuka siku moja ulinisaidia. Komando Michael alimwachilia mbali Jack Cobra. Akaendelea kujisongobeka ndani ya msitu. Sasa alikuwa na haha.
Na maaskari wote wameshakuwa na kanyabazongo, wanahangaika ovyo ovyo. Katika hangaika hangaika katika msitu, alikuwa na kiu. Alifika sehemu ambako alikuta kuna kijito ili aweze kujipatia maji ya kunywa. Wakati anahangaika kujaribu kunywa maji, alisikia kwa mbali maaskari wanamsogelea. Inawezekana yuko upande wa kushoto. Jaribu kwenda katika mwendo wa kunyatia. Huyo aliyebakia nyuma yeye, ngoja ninywe maji nitawafuata wenzangu baadaye. Maji yanawezekana ni matamu. Haya, unakuja kunywa maji. Ngoja ngoja. Huyo akamaliza, askari mwingine akakuta nimeokota bunduki. Nakwenda kupata ukopro leo hii. Leo hii nimeokota bunduki. Naweza nikapata ukopro nikapandishwa cheo. Nikaacha kula kwenye Othering Smith. Nitakula kwenye Corporal Smith. Unasema nini? Unaona bunduki kwako? Ngoja ngoja. Oh, nani? Amemalizwa. Michael sasa katika msitu amegeuka kuwa chui kabisa.
Christ! We're not hunting him. He's hunting us.
Hapana, hapana, turudi kambini. Turudi kambini, naona huyu atatumaliza. Unazungumza nini ugote? Pumbavu.
Come on.
Askari unaogopa ogopa, nanga mkubwa. Pumbavu. Piga. Mmoja akawa amefika pale alikokuwa Michael mkamata. Watuhangaisha katika msitu. Ngoja nichukue kisu nikumalize.
Now you're gonna die, boy.
Tough boy.
Michael pale alipokuwa amelala akaokota limu. Alimwahi na kwambia alimkwepa. Mti ukaingia moja kwa moja kwenye mkundi, ukatokea kwenye utigongo mgongoni. Sinilalio unaweza ukaninyea ukulemuonyera. Uko toka hapo sio kaninyea mavi. Oya lakini Kongo nyomboa mkono. Mama magumu. Kongo nyomboa mkono lakini imevunja mfupa, sijui ni kitu gani. Bado maskari wanahangaika.
Any sign of him?
Any sign of him?
Umeshaona?
Just bodies.
Just bodies.
Hajaonekana pande, tumeona miili ya watu ambao wamekufa tu.
Sunset in an hour. We'll try to draw us deeper. Catch us in there after dark.
Into the woods. He wants to catch us in there after dark.
Twende kambini tukakusanya askari wengine.
Go after him.
Take your chance, Thornton.
Take your chance.
Tuongeze askari wengine turudi kambini.
I don't want to lose any more men tonight. Let's move it out.
Then tonight. Let's move it out.
Kano Logan pamoja na Masoko Nindo na wenzake wakarudi kambini kwenda kuongezea nguvu. Wakati wa Michael, Komando Michael anahangaika baada ya mkono wake kuwa umeteguliwa na huyo askari aliyemmaliza. Mkono nifanye nini sasa hivi? Lakini wakati najifunza ukomando huko Vietnam, niliambiwa kama jiwe aina ya nkurungo inaweza likasaidia. Ngoja nilipachike kwenye nyakwawa, kwenye kwapa. Oya, oya! Fupa ukarudi tena kwenye joint. Lakini bado maumivu yaliendelea kuwa makali katika mwili wa Komando Michael. Akaanza kuwaza ni vipi?
Take as many men as you need.
As many men as you need.
Seal off a quarter-mile perimeter.
Bado hajaonekana. Tumezunguka sehemu zote, hatuoni kitu.
Camp here for the night. Right.
Here for the night. Right.
Kesho tarudi tena katika msitu, turudi kambini.
We can't just let him get away.
Hatuwezi kurudi kambini, angalau tujenge kambi.
He won't do that.
Do that.
Tujenge kambi huku kwa alafu tuanze.
Not yet. He knows he's safe.
Mimi nilikuambia kwamba mambo ni magumu, alafu kaamua kunifuata.
Take time, rest, find food.
Time, rest.
Tupumzike kwanza huku msituni.
He'll be here in the morning.
Nimetuma askari waniletee bia. Kwanza tupate mapumziko. Maumivu makali hasa kwenye mkono ule ambao umekongonyorobewa ulikuwa unaendelea kumpa shida Komando Michael. Wakati akiwa katika vita huko ndani ya Vietnam, mzee mmoja alikuwa anaitwa King Kung Kwang Kunturi Kwangkwang aliwahi kumfundisha dawa moja ya mitishamba katika misitu ya Kivietnam, kwamba unapokuwa umepata matatizo katika mwili wako unaweza kutafuta dawa aina ya ntareyeirungu. Mzizi mmoja wa mti wa msituni unaitwa ntareyeirungu. Baada ya kupata huo mzizi aliutafuna, baadaye akawa na cheki cheki kwa mbele kuona kama anaweza akapata dawa nyingine aliyofundishwa sehemu za Cambodia huko Vietnam. Dawa hiyo ni mdudu fulani anaishi katika sehemu ambazo ni karibu kabisa na matope. Niliwahi kufundishwa kama aina ya chambo kinyangorora, huwa kinasaidia sana kutibu sehemu ambazo zimeumia. Unaona bado kamejaa matope, na nikapanguse matope alafu nije nikameze. Kwa ni dawa ya kutuliza maumivu katika mwili, inafanana kabisa na Panadol. Haya nikachungula dawa. Njaa aliyokuwa nayo kucheki mbele akamwona panyabuku. Embeba. Kwa kuwa njaa nimesha kuwa na njaa namna hii, Sijaona hata kaswara, nitakula huyu panya. Moja mbili, kamata. Baada ya kumkamata huyo panya, hakuwa na lingine, alianza kumwandaa katika shughuli za mchomo. Mke wake Jeme akiwa nyumbani, mawazo chungu nzima, alianza kuwaza na kuwazua atafanya nini. Katika hangaika hangaika ndani ya msitu, Komando Michael aliweza kupata vipanya kama vitatu. Kimoja kilikuwa panyabuku na kingine kilikuwa kinaitwa samaki mchanga. Watu wa mikoa ya kusini wanafahamu sana habari hii. Alikula siku hiyo kidogo, tumbo lake likaanza kupata afueni, na ile minyoo iliyokuwa inalia kwenye tumbo ilianza kumshukuru na kusema wakondia. Maskari kule walikokuwa wamepumzika hapakuwa mbali mita kama 110 kutoka pale Michael na yeye alikokuwa amepumzika. Afande aliona pale alikuwa amekaa kulikuwa na moto, inawezekana akaonekana. Akatoka na bia yake pembeni na wife naye akamfuata. Mbona umekuja huku?
Wondering what's going through his mind.
Umekuja huku kufanya nini?
I know what's going through his mind. I
I know it.
Nimekuja kubadilisha hapa.
taught it to him.
I taught it to him.
Nimsubiri kwa sababu anaweza akatunyemelea.
Men are doing just
Unakaa huko anaweza akaja akakupiga kabari alafu ukajinyia.
Compared to him, they're not even that good.
They're not even that
Siwezi, siogopi.
Yeah.
Nataka nimkamate mzima mzima. Ameshaniletea hasara chungu nzima.
Bastard was the best goddamn soldier I ever had under my command.
good. That was the best goddamn soldier.
Sisi mkubwa wewe, nilifundisha mtu lakini sasa amenigeuka.
Give anything to have 20 men just like him.
I'd give anything to have 20 men.
Sina kitu chochote cha kufanya. Ni kazi moja ya kumsubiri hapa nije nimpige roba.
Bastards. Stupid, dumb bastards.
Anitambue kama mimi ni kamanda Colonel Hogan.
I gave 10 years of my life.
I gave him 10 years of my life.
Lazima nimkamate.
Tried to show
I tried
Siwezi nikamwachia.
how to create
Hata nitambua akinikuta hapa.
as ever.
willingness
Kukaa kwako hapa kunanichelewesha, anaweza kaja ukaogopa na kulialia alafu ukaleta kasheshe.
that I was war is fucking
A war is fucking crazy.
Vita imekuwa ni ngumu sasa.
But it worked.
Sikutegemea kama mambo yatakuwa magumu namna hii.
Methods work.
Nilidhani kwamba mambo yatakuwa laini kama tulivyomshughulikia Abraham.
is living proof.
Proof that my methods.
Sasa huyu amekuwa kizaazaa.
What do I get for it?
What do I get for it?
Sasa sijui nifanye nini.
Booted out of the army, my walking papers, a
Booted out.
Lakini nitamkamata.
lousy $600 a month pension.
Nitamkamata afanye nini? Lazima atakamatwa.
Stupid bastard.
Sasa mkubwa huyu.
You create brain dead.
Lakini ukikaa hapa atakuja kushughulikia.
You can do it with the rest. You can do it with the rest of
You're damn right I can.
Uondoke.
Damn right.
Turudi
And I will, I will.
And I will, I will.
Siogopi. Siogopi kinyago yoyote mimi ndani ya msitu.
What about them?
What about it?
What the hell are you going to do with them?
Nakwambia kuna matatizo hapa, akikukuta ndugu yangu, mume wangu unaweza ukakipata cha mtema kuni hapa hapa ulipo.
First up,
What?
Usinitishe mke wangu.
I'll kill this bitch with my two
And I'll kill
Nakwambia usinitishe, nitamuua
hands.
two hands.
Good.
na mikono yangu. Umesema vizuri. Umezungumza neno zuri.
Get me another beer.
Get me another beer.
Nenda kaniletea bia nyingine.
Now!
Now!
Kaniletea bia nyingine. Initoe woga. Niletee na kakonyagi. Sehemu alikokuwa amepumzika Colonel Hogan. Nani? Nani? Ni mimi Komando Michael, mwanafunzi wako
Get your...
Here and crawled back.
uliyenifundisha. Kwa nini umeleta maaskari kuja kunitafuta mimi katika msitu?
Don't try to kill
Tamile mbwa, tamile nkobe, pumbavu mkubwa, yani kasoro mkia.
You know I can. You know
Aleta askari kuja kunitafuta mimi na kuuliza umeshaua watu wangapi afande, na kuheshimu kama kamanda wangu katika msitu. Ningeweza kufyeka na kuachilia mbali. Ondoa askari wako, changanya mbali, kaondoka. Michael akapotea kama mzimu. Afande akabayugura. Alianza kulia kama mbwa. Kamanda, mambo yalikuwa ni magumu.
Wake up, boy. Wake up, boy.
Sasa nini hapa? Akainuka. Alikuwa amepumzika kutokana na kale kanyama alikokula, alilala usingizi.
Don't go
Wawindaji walikuwa msituni wakijaribu kuwinda, ndipo alipokutana na Michael.
lower that knife.
Sasa natafuta.
Slow.
Sasa mnanijia mimi, mnadhani mimi ni nguruwe?
Well said.
Kama mnawinda endeleeni kuwinda.
Get up and go before I
Unakuja kulala msituni, sasa tungekupiga risasi.
third shot.
Tungekupiga risasi ungeangamia bure. Nimewambia mimi endeleeni na shughuli zenu. Inaonekana kama ni kichaa huyo. Havai nguo, haogopi hata mbu.
Around the woods with no on.
Angalia, kilikuwa kinakula panya. Ya bankilie mbeba.
That boy.
Inaonekana ni kichaa huyo. Alikuwa anakula panya.
Surprise me, city folks will eat anything.
Ya bankilie mbeba. Inawezekana, unajua watu wa mchao wanakulaga kila kitu. Wanaweza kula panya, wakala hata chura.
Maaskari wakiongozwa na Masoko Lindo, kikosi kingine kikiongozwa na kamanda, waliendelea kutafuta wakafika pale ambako alilia panya. Inawezekana tukampata sasa hivi. Wale wawindaji bado wako msituni wanaendelea kuwinda. Nani? Abande.
Hell's
Abande, habari ya asubuhi afande.
Was that your fire
Unamwamkia nani?
Was that your fire back there?
back there? Who the hell wants to know?
Mmeshaona mtu mmoja amevaa bichikoma?
Was that your fire back there?
Was that your
Na kuuliza umeshamuona mtu amevaa bichikoma?
No, it wasn't ours.
No, it wasn't ours.
Where is he?
Hatujamuona mtu yoyote huku mzee.
Is he?
Unasema uongo?
Where is he?
Where is it?
Sema yuko wapi, mbona wapi?
I ain't saying.
Tumesema hatujamuona mtu. Piga risasi. Ala. Umeona mchezo hao?
Your turn.
Your.
Na kuuliza na wewe, sema umemwona mtu amevaa bichikoma? Ndio mzee, tumemwona kule.
How far?
How far?
10 minutes ago?
Kwa nini umechelewa kusema? Sio ukachelewa tena siku nyingine. Ah!
Move out!
Karachaba.
Move out!
Twende. Walikotuonyesha huyo mbuzi. Wale wawindaji wakapoteza maisha hivi hivi. Komanda Michael baada ya kupanda kwenye milima, sehemu alikochezea picha hii karibu kabisa na mzima na milima ya Whitney. Kule kwa juu huwa kuna mawe aina makubwa makubwa. Akacheki sasa mawe yanaweza kumsaidia kuwa kama silaha. Cheki kwa chini chini kule kwenye maporomoko, akaona askari wanahangaika. Ngoja nije niwatumie salamu za mawe. Ya wasalimia huko kwa chini chini. Wakipata cha mtema kuni. Na wapiga kile kipigo kinaitwa manzese. Cheki yale mawe kwa juu pale alikokuwa akayapangua. Yakaondoka mkuku mpaka mpaka mpaka. Sasa wapige kipigo cha manzese. Askari kama watatu wakaiaga dunia. Baada ya kuona mambo yamekuwa namna ile, askari waanza kuogopa msitu. Wakawaza sasa wafanye nini katika msitu? Mambo yakawa ni magumu. Wakati Mike anasogea sogea huko ameshachoka, ndipo alipokutana ana kwa ana na Komando Masoko Lindo. Kumbuka katika kipindi hicho Michael sasa alikuwa ni siku ya tatu hajapata msosi, amechoka kweli kweli. Piga kisu kando. Piga Michael. Michael kuachia tango moja. Masoko Lindo lilimtandika mateka yale ya kivanda. Piga katoka chini. Cheze mkono toka. Umeshatuhangaisha katika msitu mzima. Unadhani sisi ni watu wa gani? Piga ngumi. Chomoa basoni kumaliza. Piga mdomo. Wewe ndio unayetuletea unyago unyago ndani ya msitu. Pumbavu. Waje, waje. Namtaka mzima mzima, namtaka akiwa mzima, peleka kambini. Lakini hapo nakwambia pelekwe kambini. Michael akabebwa mkuku mkuku kutokana na amri ya kamanda Colonel Organ, akapelekwa moja kwa moja kwenye kambi. Kwenye kambi alifungwa moja kwa moja kwenye kiti, na aliyekuwa kwanza kuingia alikuwa ni Colonel Organ pamoja na mke wake. Wewe mume wangu kanyamba zangu kwenye msitu. Mchezo mkubwa.
Kiss.
Uweze ukanipiga kisi mimi. Piga kisi cha kibao. Kibao chako nimekiona kinanipangusa tadhani sisimizi.
John.
Je, uniguse tena, mkono wako ni mtamu.
Better get you.
Better get woman now, is she?
Njoo uniguse tena. Wote wawili. Sio namwambia nani namna hii?
It's enough. Leave us alone.
It's enough.
Toka nje.
Hey.
Toka nje mama chanja.
I'll see you again.
Utakuona.
Fuck you.
Patamire nkoko. Fuck you.
I'll get right to the point.
Tunakuja kwenye point.
Yeah, why don't you do that?
I want you to join.
Uweze ukaniambia mambo namna hiyo.
Me.
Sikubaliani na maneno yako.
You go.
You go.
Umeamua kuwa mnyama.
Sean.
Pamoja kwamba ulikuwa mwalimu wangu.
That was an accident.
They didn't know who they were grabbing.
They didn't know who they were.
Sikujua kama ni wewe. Walipokukamata sikuelewa kama ni wewe.
Sure.
Umeelewa kamanda.
They were just following orders.
They were just.
Si kwamba vitendo vinavyofanya nifanyie mimi peke yangu.
How many, John?
How many?
Kwa nini wafanyie na watu wengine?
What?
Nao ni binadamu.
How many innocent people have you drug off the street to
Kwa nini?
Innocent people you drug off the street to kill.
kill playing?
Watu naochukua mitaani na kuja kuwafanyia mazoezi msituni.
Does it matter?
Nafanya mchezo wa kipumbavu.
Does to me.
Haiwezekani.
Get off.
Hata ukinihurumia mimi bado mimi sitakuhurumia.
No as well as I do. Fighting man without an enemy.
Fighting man without an enemy.
Na kuomba ujiunge na sisi.
You train.
You trained me.
Uingie katika askari. Ulinifundisha. Nilikufundisha, lakini nakuomba ujiunge na sisi. Michael, pesa iko nyingi sana.
There's a lot of money out there. A lot of would-be dictators.
Tumeandaliwa pesa chungu nzima.
Just waiting to be plucked.
Mabilioni ya pesa.
And
Utakuwa tajiri.
you're worth 10
Utapata pesa na utaanza kufanya matanuzi. Jiunge na sisi katika msitu uweze kuuaga umaskini.
and a source.
Hutafanya kazi tena kwenye shirika la posta. Mzee, sikubali.
What really happened to you?
Kazi ninayofanya inanitosha. Siwezi nikafanya kazi namna hiyo. Si kazi ya kijinga.
An officer in a special
Nilikataa kabisa zamani waliwahi kuniita.
damn blood.
Nikasusia kabisa kazi namna ya kijinga. Mchezo wa mzoga uliokufa siwezi nikaucheza.
This was mine.
Mimi nakwambia, mimi nimekubali kabisa kuingia katika msitu.
Blood money.
Pesa za kishenzi, pesa za kishetani.
Right.
Sikubaliana nazo.
I trained you, Danton.
Nilikufundisha wewe Michael. Nakubali kwamba ulinifundisha.
You know.
Hukunifundisha kuua wananchi wenzangu. Kubaliana na mimi?
No.
Sikubali.
I'm going to give you a little time to rethink your situation, Danton.
Nakupa tena muda ufikirie.
Very little.
Alafu nijibu tena baadaye. Sitakujibu kitu. Sikiliza kwanza.
I made you.
Kabla sijafanya lolote, komando wako Masoko ndio nitamkata kichwa na kuwapia.
I'm gonna.
Unaota. Katika kipindi kile kile, Cameron Mitchell, mzee wa kazi, aliona mambo yamekuwa magumu, akaamua kwenda kambini aone kama anaweza kumkomboa Michael. Mzee huyu alikuwa ni baba mkwe wa Michael. Jeme mke wa Michael alikuwa ni mtoto wake. Mzee Cameron Mitchell alinyemelea taratibu na kupita ule mlango wa rear gate kuingia kwenye kambi ile ya maaskari wa kukodiwa. Colonel Organ alikwenda kumweleza moja kwa moja Komando Masoko Lindo aende kumpa mateso Komando Michael ili waone kama atakubali kabisa kujiunga katika kikosi hicho cha maaskari wa kukodiwa ndani ya msitu. Masoko Lindo wakati anaingia kwenye hema kwenda kumwadhibu Michael, rafiki yake mpenzi Jack Cobra alisogea na kusikia Michael anateswa. Niingie nimsaidie, wanaweza wakanijua. Nitafanya shughuli hiyo baadaye, ili mradi wasimuue. Jack Cobra alianza kufikiria. Mzee wa kazi Cameron Mitchell alisogea taratibu kwa anashoita mpora mpora kupita kwenye vifaru pamoja na MIPC kusogea pale kwenye hema alikokuwa anateswa Komando Michael. Wakati anahangaika alipigwa hands up. Unaweza kuona kwa mbali Michaelson yule tajiri anakwenda kupata taarifa kuhusu mafunzo yanaendelea vipi. Mfanye mzee. Ngoja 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 nisimame. Piga teke, piga teke chini. Mzee akachomoka tena kwenda upande wa pili. Alimpiga teke kwenye just because. Mambo yakajirekebisha. Akaona kuna ngoja ngoja. Kwa kuna watu wanakuja, ngoja take cover hapo. Maskari wakapita hawakumuona. Lazima niende pale kwenye hema ambako nimeona ile tajiri anaingia. Nisikilize kuna nini. Kana Hogan anaingia pale kwa ndani na ndipo kamanda tajiri Michaelson na yeye alipofika.
I want to talk to you.
Nimekuja.
I don't have time for now, Mike.
Nataka kuzungumza. Subiri kwanza Michaelson.
1 month. Come back then.
Baada ya mwezi mmoja uje.
Sit down.
Nimekuja kukueleza kwamba mafunzo yaende chap chap. Kaa chini kwanza nikujulishe taarifa. Kana Hogan alikaa chini apate taarifa kutoka kwa Michaelson.
You've gone too far.
Unachelewa sana.
Troll.
I'll take care of it. Just get the hell out of here.
Wakati wanaendelea kwenye hema kujadili, ndipo alipomsikia Michaelson anajadili kuhusu Michael.
How?
I have the man.
Umesikia taarifa kama tumemkamata Michael?
You do that.
Huyo mtu mliyemkamata kama anataka analeta matatizo, uwa mara moja. Tafuta watu wengine mfanyie mazoezi.
For over.
Mwezi mmoja unatosha kabisa kuwa mmemaliza training.
Know what I'm doing
Training inafanyika kwa kutokana na mawazo yangu, na mimi ndiye napanga program ya mafunzo.
better than
Then you do it then.
Unaponiendesha namna hiyo sikuelewi. Sikuendeshi.
'Cause I of dollars into
Kinachofanya kazi ni pesa yangu. Dola zangu ndizo zinazoendesha mafunzo katika misitu.
And implicate me in...
Maneno yote yaliyokuwa yanaendelea kujadili katika hema,
Don't be stupid, Hogan.
Kamanda Cameron Mitchell kule alikokuwa kwa nje alikuwa anaweza kuyasikia yote.
My game plan. So take care of this Danton character and go back to business.
Narudi tena katika kazi zangu nipate taarifa mapema iwezekanavyo. Mzee huyu siku nyingine akileta matatizo nitamramba shaba. Baada ya mzee huyu Cameron Mitchell kusikia matatizo ya namna hiyo, aliondoka moja kwa moja na yeye kujaribu kufanya vitu vyake. Katika hema alikokuwa amefungwa Michael Komando, alivuta misuli taratibu. Alipovuta misuli akasikia kama kuna mtu anasogea mle kwenye hema. Kumbe alikuwa mke wake Colonel Hogan. Alikuja na ndoo ambayo ilikuwa imejaa mkojo, akaanza kumwagia. Mshenzi mkubwa wewe, unatuchezesha sisi kanyabazongo. Ngoja nikuchezeshe kanyabazongo. Akafungua kamba moja kwa moja kwa mwendo Michael pale pale kwenye hema alianza kuishia kutoka mbio mbio, anajaribu kutafuta sasa aanzie wapi. Mama mle kwenye hema alidondoka chini na kuzimia. Ona unafanya nini hapo? Nakuja unafanya nini hapo? Kamchomoa kombo, akaruka kwenye suruali. Sukumia mbali. Mike akaingia uvunguni mwa kifaru. Kombora likamrusha askari juu. Colonel Hogan alisikia kelele za kombora mlipuko. Wanatoka nje kucheki. Walichokiona ni buti askari alikuwa tayari amesambaratishwa. Askari kwenye kambi baada ya kusikia mlipuko walikimbia mbio kuingia kwenye magari kuchukua silaha moja kwa moja kuanza kazi ya kumsaka Michael ambaye alipata taarifa ametoroka. Hii kombora taarifa ilikuwa ni 3 in 1. Napiga kama bunduki ya risasi, inaachia makombora, inafyeka kwa chini chini. Tafuta silaha kabidhi askari wa msake Michael, sasa hivi namtaka akiwa amekufa. Walichukua na viazi pamoja na rumonde. Walijisongomeka ndani ya magari yao. Moja kwa moja wakaanza kumsaka Michael. Michael baada ya kuipata ile bunduki 3 in 1 alikimbia mbio huku nyuma akifuatwa na kifaru. Kifaru kiliseti mzinga wake wa milimita 90 na kuanza kumtupia makombora. Anatupia makombora na kifaru. Alijua kwamba kifaru kiwezi kupiga kwa taratibu, akachukua kombora alikuwa nalo mkononi. Panda kwenye kifaru. Akatumbukiza grenade ndani ya kifaru. Baadaye akafunika. Alikuwa anaendesha kifaru ndani. Kalipuka. Ukawa ndio mwisho mle kwa ndani. Nako alidhania kwamba mambo yameisha. Aliendelea kutimua mbio, kumbe kwa juu anafuatwa na helikopta. Helikopta hii aina ya helikopta machine gun ilianza kumiminia mwani kwa juu. Alipocheki bado anamhangaisha, na alianza kujibu mashambulizi Komando Michael. Kumbuka ile bunduki aliyokuwa nayo vile vile ilikuwa inaweza kuachia makombora. Baada ya kutumia risasi za kawaida, akaona vyote vya buransha. Hakuwa na lingine, alienda kujisongobeka pembeni kwenye msitu na kuanza kujiseti barabara. Piga risasi akaona ni bure. Kapatika kombora. Helikopta ikasambaratishwa. Infantry soldiers, askari wa miguu, bado wakiongozwa na kamera Komando Michael, wakiongozwa na Masoko Lindo pamoja na Colonel Hogan, waliendelea kumfuata. Kaona tupe makombora na ua moja moja, na wao bado wanamfukuza makombora. Piga akadondoka chini, wakadhani labda ameutema. Akainuka tena kuchukua bunduki yake Komando Michael, pika mbele, akageuka akawapa majambos, akageuka tena, akageuka tena.
Bado aliendelea kumsaka katika msitu, lakini kila anapoinuka anafanya vitu. Maaskari hao ambao walikuwa wanakwenda ovyo ovyo bila kutumia utaratibu wa kijeshi katika msitu, ilikuwa ni rahisi kwa Michael kuweza kuingiza katika mitego yake ndani ya huo msitu. Alijichomeka moja kwa moja katika sehemu moja na kuwavuta taratibu kuwaingiza katika sehemu nyeti, aje awamiminie korosho. Wakaja mbio mbio, akawatokea kwa mbele. Teka platuni nzima iliyokuwa inamfuata kwa nyuma nyuma, akaifikiria mbali. Akainuka Komando Michael mwanaume akiwa amefeka kikosi cha kwanza, lakini bado kikosi cha pili kinamfuata upande mwingine. Anatoka tu nje pale alikokuwa amejificha. Hakujua kwamba maaskari walikuwa wametega kaambush kadogo kadogo. Hapo ulipo, nakwambia hapo ulipo, ukijaribu nikitoa kichwa atanipiga risasi. Atanipiga risasi, huyu ni hatari. Niamshe mikono. Akaamsha mikono juu. Nikampiga. Ni mimi, ni mimi, ni mimi brother. Ni mimi wapoti.
Nice shot.
Ni mimi nimempiga.
Like you need
Nimempiga wapoti.
You cut my
Nimekuletea na kalinya.
Yeah, well, just don't let it.
Ingawa nilipiga kibao siku ile ukanitoa meno mawili, lakini bado nakukumbuka uliwahi kusave maisha yangu.
You saved my life once. I figure this makes us even.
Na nimekuja kujiunga na wewe katika msitu kama unakubaliana na mimi.
I guess it does.
Nimeingia katika askari wa kukodiwa kufanya mchezo huu mbaya, lakini sikubaliana nao.
Next. I know.
Sikupokea sasa hivi. Niache kwanza niwachezeshe kanyabazongo.
Go on, get the hell out of here.
Endelea na kazi. Na mimi nakwenda upande wa pili, nitakuunga mkono. Ukinihitaji niite. Wakakutana naye. Unatoka wapi?
Damn him!
Unatoka wapi jamani? Nimemfukuza akatupa bunduki.
The son of a bitch.
Bado kwenye msitu. Akamdanganya na masoko nini? Nakwambia nimemfukuza akatupa bunduki. Yuko karibu karibu. Tumfuate afande. Jack Cobra akajiunga na wenzake, kumbe tayari ameshawauza. Kanogan anakwenda kambini ameshachanganyikiwa, hataki kuzungumza hata na wife.
Somehow I've got to stop.
Hataki makelele.
We've got to get to him before he...
Hatuwezi kumpata. Nakwambia huyu mtu lazima apatikane.
You're so sure.
Nakwambia hawezi kupatikana, ni hatari, nimeshakueleza mie.
Should he? He doesn't need any.
Bwana, haiwezekani hata mara moja. Mimi nakwambia usikilize amri zangu.
I know where he lives.
Najua anakojificha sasa hivi. Tutafute mke wake. Tafuta mke wake, tukishamteka mama, mambo yatakuwa ni mazuri. Michaelson aliendelea na safari. Kumbuka katika kipindi hicho baba yake na Jimmy, baba mkwe wake na Michael, yeye alikwenda kategea njiani akajifanya kama gari yake imeharibika. Michaelson yule tajiri ambaye alimsikia anazungumza na ndiye aliyehusika na mateso ya mtoto ambaye anamuoa mke wake, alikuwa tayari ameshapandisha hasira. Eh bwana, nikusaidie bwana. Mzee akatoka uvunguni mwa gari. Huko chini ya ulinzi.
What is this?
Huko ni nini? Unakuja kunisaidia kiraka?
Are you?
Who am I?
Kiraka gani? Wewe ndio Michaelson ambaye umechukua yule bwana na kumfungiza msituni.
Hey, 20.
Unaleta vurugu za kuleta matatizo na kucheza mchezo mbaya wa nyama iliyooza.
Watch the people in the streets killing, raping each other, pumping
Unafanya mambo namna hiyo na wewe ndio unayesimamia. Unaonekana tajiri, kumbe ni muuaji mkubwa.
houses.
Siwezi nikavumilia kuona.
Poor slab.
Sasa mzee, mimi niko tayari kukupa milioni. Sitaki pesa yako.
As long as it puts money in your pocket.
Sali sala zako za mwisho.
Nobody's who.
Sali sala zako za mwisho mara moja. Huwezi ukafanya vitendo vya namna hiyo.
Die, you son of a bitch.
Kufa sasa hivi sana una riziki. Kamuongezea shaba kama 8. Michaelson akawa amemalizwa moja kwa moja na mzee Cameron Mitchell, baba yake na Jeme. Kipindi kile kile Jeme kule nyumbani alikokuwa akavamiwa na maaskari waliotumwa na Colonel Organ. Wakambeba moja kwa moja na kumpeleka kwenye hema la Colonel Organ.
Mrs. Mike.
Na Mrs. Michael nimemleta.
Well,
Nafurahi sana, vizuri sana. Wewe ndio Mrs. Michael, mume wako anatuchezesha kanyabazongo, toka nje niachie hapa.
Niachie kwanza nije nimuoji maswali kiutu uzima.
Well, Mrs. Danton.
Wewe ndio mume wako anatuchezesha kanyabazongo, analeta matatizo katika misitu.
Deal of trouble. He and I were once friends,
Unaweza ukamwambia mume wako akajisalimisha mikononi mwangu?
but he's made me angry.
Ananifanya mimi nionekane kinyago na sifai kabisa kama kamanda. Sasa ngoja nivue nguo nije nikuoji vizuri.
We're going to have to suffer the consequences.
Mzee huyu Colonel Logan alikuwa ni mfukusa vile vile.
He'll kill you.
Katika chama hicho alikuwa ni mwenyekiti.
That may very well.
Uwezo kama ndivyo basi atakuwa.
But right now, ever hurt me.
Hata mimi ni uwezi mimi. Kwambia ukiwa mikononi mwangu. Uweze kuleta mbuzi. Mama alitupa pale. Na moja kwa moja mzee huyu ambaye alikuwa kwenye chama cha ufuksa, yeye akiwa ni mwenyekiti wa wafuksa wale mashetani, alianza kumfanyia vitendo vya kinyama mke wa Michael, Jeme. Cameron Mitchell baba yake na Jeme ambaye anafanyiwa fuksa akiwa msituni, bado anatafuta naye ameamua kuingia msituni kumtafuta mtoto wake. Alisikia kwamba mtoto kajisongobeka ndani ya msitu.
Halt.
Unakwenda wapi?
Friend or enemy?
Wewe mimi ni rafiki.
I'm a friend.
Liar.
Rafiki gani wewe? Piga risasi akadondoka chini. Mzee huyu baada ya kumpiga askari wa kukodiwa mmoja akadondoka chini, alisogea ili amfanyie inspection, apate angalau shaba kama mbili zimsaidie katika bunduki yake. Unafanya nini mzee? Wewe mzee ni mwizi. Mzee ni mwizi, akambeba moja kwa moja akampeleka kambini.
Isn't for you.
Mzee huyu hapa tumemkuta ameua mwenzetu. Ah, baba.
Jamie, what have they done to you?
Jimmy uko hapa? Wamefanya nini?
He raped me.
Baba amenifanyia maneno ya kinyama. Ile unaloliona hapo limenibaka. Limenibaka na kunifanyia vitendo vya kinyama ile zao unaloliona hapo kana Logan. Kana Logan unambaka mtoto wangu. Unambaka ngoja kukubae. Unambaka mtoto wangu huwezi kumbaka. Logan alichomba bastola. Akaingiza kwenye tumbo na kummaliza Cameron Mitchell. Watakuwa.
Get him the hell out of here.
Toa hii kinyago mara moja naweza ikanya hapa. Nimuua baba mkwe. Kamanda Michael baada ya kucheki kwenye msitu, msitu ukawa kimya kabisa, baridi. Alijua labda maaskari wamesarenda. Itupilia mbali ile mashine ya machine gun na kurudi nyumbani kwake mpaka pakuwa mbali ili kuona kama tamwona Michael. Alianza kuita jina. Jeme. Wanaingia sitting room, alimkuta mke wa Colonel Logan. Umekuja kufanya nini hapa? Usilete matatizo.
Your little wife.
Ukileta ujinga mke wako yuko mikononi mwetu.
She better.
Hata kama yuko mikononi mwenu,
Maybe she is.
utaweza kuzungumza naye katika simu.
I should kill you right
Lazima nikumalize na wewe sasa hivi.
But you
Kabla ya kunimaliza, kwanza usikilize sauti ya mkeo.
again.
Yuko mikononi mwetu Jeme. Zungumza naye sasa hivi.
You.
Shika simu ongee naye. Au unaweza kutukumbukiza shaba kwenye mwili wako.
now. Yeah.
Ni mimi hapa Michael.
Come in here, Dan.
Wewe ni Michael?
Real nice little thing. And
Silete matatizo sasa hivi, jisalimishe.
Hold it.
Mke wako ni naye hapa.
shut up, Danton.
What do you want?
Nakwambia unataka nini?
You know what I want.
Nataka unachokitaka unakijua.
Dead.
Jisalimishe mara moja.
Here's the deal. I get you, and she goes.
Nakupa muda mfupi sana.
Not before.
Ujisalimishe mikononi mwetu au mke wako nitammaliza sasa hivi.
What's the matter, Danton?
Kwa nini unakuwa mgumu namna hiyo?
Me?
Unakataa kujisalimisha?
How do I know she's still alive?
Ninajua kwamba mke wangu bado ni mzima na nitakuja kumkomboa sasa hivi.
You don't. Make a decision. You
Huwezi ukaja ukampata. Nakwambia umpati.
When and where?
Nitampata. Utakalomkuta nakuja sasa hivi.
Sybil will bring you.
Alikata simu Komanda Michael na kuacha moja kwa moja kuongea na Colonel Logan.
Anything stupid with my own hands. Is that clear?
Mzee, ninakuja. Na najua mke wangu nitamkuta mzima.
Hakuogopa yule mama aliyekuwa pale mbele yake.
Soon. Real soon.
Wewe sasa hivi mume wako atakuja. Subiri.
Got no love.
Sasa umeshajua unakwenda kujisalimisha. Mama aliweka bastola chini akidhania kwamba atakuua. Piga! Piga risasi nne. Akamaliza mke wa Colonel Hogan. Komanda Michael akaona sasa mambo yamekuwa ni mchafukoge. Mambo yamekuwa ni mchafukoge, sasa ni kuamua kuwa mnyama wa wanyama, ngedere wa ngedere. Pale pale kwenye nyumba yake alifungua sanduku lake la kikomando na moja kwa moja alianza kuandaa zana zake ili aanze kazi moja kwa moja ya kikomando. Nilikuwa nafanya kazi hii nikiwa nimevaa bichikoma. Si vizuri kuingia katika sehemu ya mapambano kupambana na jeshi zima la askari wa kukodiwa bila kuvaa kijeshi. Alichukua zana zake muhimu, alichukua makombora mbalimbali ya kutega pamoja na ya kuzika. Juu ya bichikoma akaweka suruali yake aina ya combat. Kingine ambacho hakusahau Komando Michael ni kuweka kamba brass. Watu wa sehemu ya mikoa ya kaskazini wanaita kamba brass camouflage. Aliona uso wake sasa umefanana kabisa na msitu. Akaondoka Komando Michael kuingia katika msitu. Baada ya kufika msituni hakuwa na lingine, alianza kuandaa mitego ya Kivietnam. Alijua kwamba kwenye msitu atakapowavuta wale maaskari wa kukodiwa waingie msituni, kitu cha kwanza ni kuwamaliza nguvu. Alianza kuzika makombora ya kutega, viazi vya kutega, akitumia zile kamba zinaitwa triple wires. Akaweka fuzi na fuzi hizo zikaingia moja kwa moja kwenye mabomu. Akatega mitego mingine aina ya mibarashuka, mitego ambayo alijifunza huko sehemu za Vietnam. Tega mitego mingine aina ya mishenshera. Kahakikisha kila sehemu ameweza kuweka viazi, hasa kwenye njia muhimu alizokuwa anajua kwamba maaskari wale wakodiwa lazima watazitumia. Wakati anaendelea kutega mitego yake katika msitu, huku akiwaza na kuwazua ni jinsi gani atakavyofanya kazi, anavuta tripwires na kuzitega katika sehemu mbalimbali. Maaskari wakizikwaa ziwapo ile kitu inaitwa shimboni, na mabomu yataitikia na chicha. Aliandaa sasa mitego, akasikia kama mtu anamshoitera mpora mpora. Nani wewe? Shikamoo. Shikamoo wapoti. Wapoti, tunasemaje wapoti? Nimeamua kutoroka nije kujiunga na wewe, unanipokea au nipokee wapoti?
Hell of a surprise. What do you want now, Cooper?
Unataka nini ndugu yangu Jacob? Nataka kingine. Tujiunge pamoja mimi na usinifukuze safari hii.
Have it.
Kubaliana na mimi.
What now?
Sasa hivi niambie kama unataka kujiunga na mimi tuwapige watu tuwafyekele mbali.
You tell me. I can't. Why?
Kwa nini?
Because I don't.
Na mimi nimeona ni upumbavu.
Besides, well, anyway.
Nimeona ni ujinga. Ndio maana nimekuja kujiunga na wewe.
Being on the winning side, so.
Nikubalie wapoti. Kubali wapoti. Nipe mkono. Nimekubali. Moja kwa moja Komando Michael na Jack Cobra wakubaliana kuunganisha nguvu zao ili msitu uweze kuwaka moto.
On Danton's First.
Kambini Colonel Hogan alikuwa amechanganyikiwa. Mke wake tayari ameshaaga dunia. Ndani ya kipindi kile kile wale makomando wawili Jack Cobra pamoja na Komando Michael wamepitia rear gate kutokea katika sehemu ile ya vifaru. Sasa kambi imeingiliwa. Upere umemfika mkunaji. Subiri hapo kwanza nikawadanganya na maskari. Maana hawajajua kama mimi nimeasi. Alikuwa ni Jack Cobra.
Freeze, don't move.
Unafanya nini hapa?
Freeze, don't move.
Mikono juu.
Nje wapo habari gani? Anga uko uko. Anga anga. Pumbavu wakubwa. Mnapiga enza bila kujiangalia. Kazi ya Komando Michael sasa amekuwa kama mnyama. Jack Cobra anajua wenzake hawajajua kama miasi.
Hey.
Hey, washikaji mnasemaje?
You doing?
Mambo. Mambo safi eh? Vipi mnaweza kupata feki kidogo?
How's it going, buddy?
Mambo vipi? Kisu. Namsalimia nani? Piga kaanguka kwenye hema. Mle kwenye hema alipoanguka ndipo alipokuwa. Ah, mume wangu. Nakuomba tafadhali mume wangu nishike. Hakuna mambo ya kushikana hapa sasa hivi. Hakuna kushikana. Tuondoke, wacha kugusana, mtagusana baadaye bwana, twende twende. Mambo ni magumu. Na mume wangu, ndio namna twende twende. Kamchukua wife wake na kutoka nje akaona unakwenda unamgusa nani? Askari mmoja kataka kumpanda kama kiroboto. Nataka kunipanda mimi. Ngoja nikupe pillowcase. Nikupe pillow ulalie. Akalifyatua pini lile bomu akaliweka kwenye mfuko na kulipachika kwenye kichwa. Akachukua kombora lingine la pili na kulifyatua pini moja kwa moja akaliweka pale kwenye mkono. Ukiachia mkono wakati utakapopata fahamu litakupa kitu inaitwa kamwene. Huyu vitu gani? Ni panya? Ngoja, kuna askari mmoja anatuziba njia pale. Sasa unakwenda wapi? Shika bunduki, shika bunduki. Nenda na bunduki. Ah, siwezi kumpiga bunduki. Naenda kumpiga roba. Basi wai. Komando Michael alipanda pale kwenye kifaru na askari alikuwa anapiga fegi. Piga kisu cha mgongoni. Kana kadondoka chini na kupoteza maisha. Akasogea pale alipokuwa mke wake. Nipe bunduki. Tuondoke. Ni mwenzako, ni mwenzio bwana. Twende. Walitimwambia wakati wanafika pale, ile kombora likalipuka. Baka! Nini hicho?
What the hell was that?
Kitu gani hicho? Niliacha nimempa mtu amelalia. Mambo vizuri. Tuishie. Alikuwa na moto moja akajua kwamba katika shughuli ya msituni si vizuri kwenda na mama. Sasa na mimi utaniweka hapo. Utabaki hapa. Utabaki hapa, sisi tunaendelea na kazi. Tukimaliza kazi nitakufuata. Basi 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 basi, nakwambia ubakie hapa. Mambo mengine kwanza nimalize hao maskari. Tukirudi nyumbani tutaweza kuonana. Asante. Asante, lakini wai usitoke hapa mpaka nije nikuchukue. Hakuna mtu wa kutoka. Jamani. Basi mmoja huko. Mmoja shemeji huko, ndio. Twende msituni tumwage muani. Maaskari walikuwa tayari wamejigawa tena katika vikundi viwili. Wamejisongomeka ndani ya msitu, wanaanza kuwasaka Michael pamoja na Jackie Cobra. Tukiwa kwa nyuma. Colonel Hogan anaongoza pamoja na Masoko Lindo. Waliwaacha kwanza wasogee kule. Aliona sasa kusogea wanaelekea kule ambako Komando Michael alikuwa amepanda viazi vya Kivietnam. Nisogee hapa. Tuwasogeze sehemu za karibu karibu. Sijui kwenye bunduki yangu humu risasi bado zimo. Kocha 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 kocha. Aha, bado imejaa. Nilisahau kumbe niliweka magazini ya 6. Kumbuka huu msitu umepandwa viazi na vitakuli. Fuata ndiko. Jesus. Jesus. Mambo gani haya? Kuna mitego kumbe. Twende tusogee huku. Wakasogea tena. Wacha kulia kama kuku. Wacha kulia. Ya Rabbi Maulana. Walianza kusogea, wanaingia sasa kwenye mitego. Mitego inafanya kazi ya Runyamunda. Colonel Hogan anaongoza kikosi kimoja na Masoko ndo naye anaongoza kikosi kingine. Msitu sasa umekuwa mchungu. Angalia, uniache, uniache.
Niache. Mpaka kwenye mikono iliyochongoka. Askari akaaga, huyu mtu ni hatari, tutakwisha. Sasa wakaanza kwenda ovyo ovyo bila kufuata utaratibu wa miondoko. Kijana huyu wa Kinegro alikuwa anaijua sana mitego. Sasa mitego imekuwa ni migumu, na mimi nimewahi kwenda Vietnam. Ukirudi nyuma unakamata na mtego, ukienda mbele akaukamata, lakini wa pili hakuweza kuona mpaka ukamkata mkongo ijolia. Sasa walianza kuwavuta, kuwasogeza katika maeneo ambako bado kulikuwa na makombora mengine. Mbele, songa mbele, nyakua miguu. Masoko ndio upande wa pili alikokuwa na yeye, aliogopa kwenda haraka haraka, kabidi aende taratibu, huko anashoita mpora mpora, asije akakwaa viazi ambavyo wenzake wengi walikuwa tayari wameshapoteza maisha. Inabidi niende taratibu, niende taratibu, nije nimfyeke huyu mtu. Unajifanya mjanja katika msitu. Umetega nini hapa? Aha. Alidhani mimi nitaingia hapa. Haiwezekani hata mara moja. Masoko ndiye aliona mtego akauchupa. Bado anavutwa. Wakaingia kwenye bomu. Lilifika kama watatu. Wako nyuma huko. Wako nyuma au wako mbele? Twende kwa mbele. Twende kwa mbele, fuata mpaka wakamatwe. Na mimi Masoko ndio niko huku mzee, endelea na kazi. Sisi tuko upande huu Masoko Lindo. Endelea na wewe upande huo. Piga kama umetoka kwa nyuma. Wakigeuka huku unapigwa huku. Mtazamo wamemchokoza chui. Jack Cobra pamoja na mwenzake Komando Michael wanawachezesha kanyabazongo maskari wa ukodiwa. Fukuza fukuza mpaka kamatwe. Alafu abado babu bali viatu. Waacha kutupigia kelele. Firi ya mbali huko. Fuata huku. Mbaliga sasa zinaanza kuangalia mgongoni. Wanakwenda ovyo ovyo. Michael kaona anamsogelea, akatimua mbio na kuteki cover kwenye miti. Hawakuona ndani.
You gotta spin down!
Wachi! Wachi, mambo yamekuwa ni magumu. Sasa walibakia askari watano ambao waliendelea kuhangaishwa. Na upande mwingine kulikuwa kumebakia na askari kama watatu. Mzee Cameron Mitchell alianza kuogopa hata kusonga mbele. Cheki mwenzangu yuko wapi? Yuko wapi? Michael yuko wapi? Chukua kombora. Chukua kombora, wapi habari gani? Wako kwa mbele hapo. Wako kama sita hapo mbele. Alichukua kombora aina ya 7V na kwenda kujiseti sambamba kwenye mti, akalipakia na kuliweka kwenye site. Na wale maaskari akawaweka kwenye site. Alikoki na kuinua site. Askari kama wanne ikawa ni mpao.
Sasa mzee anakwenda ovyo ovyo. Mzee anakwenda ovyo ovyo, ameshachanganyikiwa. Anacheki mahali pa kwenda anashindwa. Anatafuta njia ya kwenda kambini haioni. Fukuza mzee mpaka kamatwe. Afukuzwe mzee, tumuona anatimua mbaliga, kamata yeye. Mama alikokuwa amejificha alianza kuogopa baada ya kusikia vitu vinanyemelea, akaanza kutoka taratibu. Kumbe pale ameshanyemelewa na askari mmoja wa kukodiwa. Unafanya nini hapo? Ah, jamani. Mama alitolewa nje, kumkuka amekamatwa na Masoko Lindo. Anatoka nje alikutana na kamanda Kana Logan akiwa anakwenda msobe msobe. Pili. Nimesikia kimti kinatikisika. Kana Logan anaweza kupiga hata mtu yeyote. Nini? Ndapiga. Mimi ni mwenzako. Umempata wapi huyo? Nimemkuta amejificha kwenye kichaka. Sasa huyu atatusaidia wajisalimishe.
Now he's gonna die.
Sasa unakwenda kufa. Twende. Jaribu kumshughulikia huko, akipiga kelele wakisikia mimi nitakuwa nimeteki cover huko niwamalize. Alianza kumtesa mama. Apige kelele Jacob pamoja na Komando Michael. Akisikia hiyo sauti ya huyo mama waweze kusogea. Mnitokeza huku au sivyo ninafikiria mbali.
Come on, Arrow, blow her fucking brains out! You hear me?
Aliyekuwa wa kwanza kusikia hiyo sauti alikuwa ni Jack Cobra, akatimwambia kuelekea kule alikosikia sauti ya shemeji yake.
Danton! Danton! You got 10 seconds to show your face, Danton!
Nimewapa dakika 10 tu, au sivyo na malizia mbali. Sauti mbona nasikia kama mwangu? Msitu ulikuwa ni mkubwa kama minziro. Sauti inaposikika huku inakwenda na mwangwi echo.
Danton!
Sikia sauti huku ukienda huku unasikia tena nyuma yako.
Danton! Come on out!
Komanda Michael kule upande mwingine alikokuwa.
Hold on!
Hapo hapo ulipo kamanda. Mwachie. Siwezi nikamwachia. Siwezi nikamwachia, ninamaliza sasa hivi. Sipomwachia na kumaliza. Piga risasi. Piga risasi bado akatoka chini. Kumbuka Jack Cobra alikuwa ni kamanda wake. Fanya nikumalize. Huwezi kunimaliza mimi.
Kill me.
Unataka kuniua niue.
Traitor.
Kwambia niue, wewe ni msaliti. Wewe ni msaliti, kama unataka kuniua niue. Hakujua kama mwingine alikuwa ameteki kama pembeni, hakuwa mwingine alikuwa ni Masoko Lindo. Anageuka kukimbia na mama. Alitandikwa risasi Jack Cobra.
You fucked up.
Wewe mjinga kabisa. Jack Cobra alitandikwa risasi kama 8. Akaanguka chini moja kwa moja. Kimbia, mkamate mama. Mkamate mama, ametuacha. Kamanda Colonel Logan alianza kwenda ovyo ovyo. Anahangaika. Wakati huo Michael naye anahangaika, alisikia sauti ya mke wake akienda kwa mbali. Vile vile mwangwi unambabaisha. Masoko aliendelea kumfukuza mama. Mama huyu alikuwa amechoka kweli kweli. Fika pale akamkuta mwenzake anakaribia kukata roho. Roho imebakia kwenye pua moja. Vipi mwenzangu? Shemeji amemfukuza, ninajaribu kumkamata. Akatimua mbio Komando Michael kuelekea kule alikosikia sauti ya mke wake. Ama wakati anatimua mbio alikuwa ndio ovyo ovyo. Kama akaingia mkononi tena mwa Masoko Lindo. Huko nyuma Komando Michael anakuja na hasira chungu zima. Sasa mama Cheme yuko mikononi tena mwa Komando Masoko Lindo. Tupa chini.
Bitch.
Piga risasi ya kwanza.
No!
Wazi. Mama akapiga risasi. Huyo akamwona. Chuma panga. Piga risasi lakini akaja. Akaja mbio mbio. Mkono. Kata mkono. Ah, mami kata mkono. Piga na mkono. Piga na mkono. Tamira ibota. Tamira mtotozi. Tamira ntama. Pumbavu mkubwa. Akaanguka chini. Kumbuka aliahidi kwamba atamkata kichwa. Alichomoa singa yake ya Kimarekani. Acha nikunyoe nikupe upara wa maisha.
Itoka moja kwa moja na masikio yameungana kwenye nywele. Ameyashika mkononi. Wakati huo mzee Kanali Hogan ameshashikwa na kanyabazonga na kwenda mbalika zimeshaangalia kwenye kichoko. Anaanguka mieleka. Mzee inuka. Bwana mdogo. Chukua masikio ya Masoko Indo.
That's what's man.
Nilikwambia kwamba Masoko Indo nitamaliza.
Get it over with.
Bana niwe. Na niwe. Siwezi nikakuua umelala chini. Siwezi nikakuua umelala chini, amka. Ngoja, ngoja basi bwana mdogo. Niamke. Sasa nifanye nini? Nakwambia sasa toa t-shirt yako.
Get off. What?
Sasa nitoe nini? Nimekwambia toa t-shirt.
Before I cut you.
Toa t-shirt kabla sijakukata shingo. Ngoja, ngoja nivue, usinifoke. Nifoke bwana mdogo, nimeshatoa. Nitoe suruali, nitoe nini? Nakwambia toa viatu. Nitoe suruali, nitoe viatu. Toa viatu mara moja. Wewe, ngoja kamba zimebana. Tope zimeshaingia kwenye buti. Ngoja nitoe. Sasa nifanyeje? Nifungue mkanda?
Run.
Nimekwambia sasa ujiandae kukotora. Nifanye nini?
No, you can't do this.
Sijui nini. Kimbia.
No!
Nakwambia kimbia. Mzee akatimua mbio. Michael akashangilia ushindi.
Sometimes
Kuanzia katika kipindi hicho
all I can see, and I get tired of trying.
mzoga uliokufa Deadly Prey
Step by
mchezo na mela ya kipumbavu ikawa imekomeshwa kabisa katika sehemu hiyo,
day, sometimes life seems, but I
akaua na kuishi na mstarehe.
say die.
Picha yetu ya Deadly Prey hapo ndipo inapofikia mwisho. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Captain wa kivita Derrick Gaspar Mkandala Rufufu Rukamawambeja. Pata picha nyingine ya kivita ya kuingiza katika sehemu ambayo hawakutegemea. Alikuwa ni kijana Troy Donald aliyecheza kama Commando Michael. Picha imeandaliwa na Action International Pictures ya huko sehemu za United States of America. Picha ni Deadly Prey, mzogo wa kifo. Askari hao wakodiwa baada ya kujiandaa na kupokea risasi zao. Troy Donald yeye kacheza kama Commando Michael. Ted Prio yeye kacheza kama Danton. Mimi katika picha nimemwita Masoko na mavi ya koko. Fred Mesu yeye kacheza kama Colonel Hogan. Don Abraham yeye kacheza kama askari wa kwanza aliyepelekwa msituni kwenda kufanyiwa majaribio. Zantara yeye kacheza kama Jime, mtoto wa Cameron Mitchell. Picha yetu ya Deadly Prey inaanza wakati maaskari hao wamepata chombo cha kwanza cha kufanyia mazoezi. Hakuwa mwingine, alikuwa ni mzee wa kazi Abraham. Askari walijiandaa tayari kuingia katika msitu kwenda kufanya zoezi la kwanza, tayari waive katika shughuli za kufanya uterrorist, huu askari wa kukodiwa mercenary. Abraham alitimua mbio huku nyuma akifukuzwa na hao maaskari wa kukodiwa. Hao maaskari walikuwa wanaongozwa na kamanda mzoefu, kamanda mkatili aliyekuwa anaitwa Kamando Masoko Rindo. Masoko Rindo kwa tafsiri nyingine ni mavi ya kuku yanayonuka.